Hey, yo, what's popping? My name is Kasy. I'm a day trader and it was another beautiful morning to come and conquer the markets and my dreams too. So ilikuwa ni mida ya saa 1 asubuhi and I just woke up feeling good. Nikaanza kujifikiria hapo. But first thing I do in the morning is pray to God and scrolling through TikTok. Haha. Just kidding, nikiamka asubuhi waga naweka vizuri hapo, mwanga uingie vizuri in my room so as niwe nimeamka very good. It was a very beautiful morning, it was a rainy day, mvua ilinyesha asubuhi and I was ready, man. I was feeling the energy to go and conquer. So nikaweka vitu vyangu sawa, nikaingia hapo bafuni, personal hygiene, piga mswaki, na hiyo ndo dawa yangu ya mswaki guys, imeisha, sijui bado ipo, itakuwepo kidogo. And I take a shower. I'm ready to feel fresh. Then nafanya zangu usafi bafuni hapo pake fresh nini. Then baada ya hapo I go out and start preparing myself. So hilo ndo kabati langu la mchongo hapo and I choose clothes to wear. Of course na begi hapo nimeweka tu just few clothes ambazo I wear, I like them, my favorite in short, yani nguo zangu ambazo nazipenda ndo hizo hapo. So yeah guys, very simple life. Then nafungua hapo PC yangu and naanza kufanya kazi zangu, naiwasha. Then I was just feeling ready, vibes, energies, yeah, and I was ready to conquer this day. So naingiaga YouTube mara, mara nyingi and I'm watching creators wengine wanafanya nini, how do they do their contents, so as na mimi na learn kidogo and I get some value. Then baada ya hapo I go and look mabilionea sasa, yani ili na mimi niwe inspired, niwe kama wao, maybe one day, yes. So yeah, and baada ya hapo then nafungua charts nilizokuwa nimeanalyze, naangalia how do they go, na analyze markets hapo and na records na so of course natumiaga muda mwingi kuanalyze the markets na nilichojifunza na kinote down kwenye notebook. Then ilikuwa ni saa 6, mida ya saa 6 dakika 8. Yeah, na nilichojifunza katika markets naandika ili nisije karudia makosa next time. It's very important to journal your trades so as you can track your progress. This is advice to all traders. So nika analyze gold hapo, yeah, and nikaenda hiyo ni euro USD.
Yo, so guys, hapa naenda zangu kutafuta msosi kule chini. Na njaa, sijala toka asubuhi. So see you there.
So hapo njaa ilikuwa inaniuma kweli and I did not eat the whole day. So nikaenda nje kuanza kutafuta chakula na nini. Yeah. So it was a very sunny day. Jua lilikuwa ni kali sana Kariakoo, but it's a very good city, very beautiful place. So nikafika kwa mwanangu anauza chakula hapo, so nikasema ngoja kwanza nile nipate energy so as I can keep on going with other activities. Chakula hichi hapo and then nikaanza safari ya kurudi back to hostel and yeah, nikawa nasikiza sikiza muziki hapo. Yeah, vibes, vibes, vibes. Cheki hao magari rafiki yangu. Da, watu wamejipata bwana, da. So nikaenda kuchukua zangu maji hapo. So everything was ready and I was back to hostel.
Imefika jioni and I usually go up there and check the atmosphere. So nitakuwa napandisha juu. So my name is Kasy. Make sure you subscribe, like, comment what you think and what should I improve. Yeah guys, I appreciate you very much. Thank you. So niko zangu juu kabisa huku, sehemu naoishi hostel, and I'm Just enjoying the view and the wind after a really long day. So here is a view for you guys. Katika chochote ambacho unakifanya, make sure you give it 100% of your energy. It will work out one day. So trust me, trust the process, trust God, and everything is going to be fine. Guys, thank you very much kama umeweza kufuatilia video kuanzia mwanzo unavyoanza hadi sasa hivi. Sasa hivi ni mida ya jioni saa 12:30. I'm really thankful. Thank you. God bless you. God bless your life. God bless your family. God bless your hustle. And I wish you all the best in your life. So make sure you subscribe to your boy. My goal is to reach 100 subscribers. So please make sure tunakaribia tuko robo. Thank you all my subscribers. Ila if you are new in this channel, make sure you subscribe because more interesting content are on the way. So I love you guys so much for your support. Thank you. Peace.
E bwana, ikafika usiku bwana, usiku jiji ni very beautiful, very beautiful place at night, light shining. So usiku ikifikaga I do a market breakdown. Kama ni weekend, ilikuwa ni weekend Jumapili, nafanya breakdown ya the whole week. Naangalia structures ili niweze kujua kesho na trade kitu gani na kitu gani. Traders, you understand this. So hapo natumia kama masaa salisali moja kufanya the market recap of the whole next ahead coming week. Yeah. Analysis paralysis, yani kwa hiyo inaboa sana yani. So hivyo hivyo tu tunajitahidi until everything is done, everything is set. Traders, you know trading is not easy. Trading is hard. So baada ya hapo naenda zangu night walk and naenda kwa kununua msosi. Naangalia angalia mazingira nini, refreshing, and nikaona bwana gari limepita hapo, hiyo ni Lamborghini Urus. Oh, sio, ni Harrier guys, sorry, but it was one of my dream cars. Yeah, this city is so beautiful at night and magari nini, I'm getting inspired, your boy is getting inspired. And so yeah, hivyo I really enjoy walking at night. It gives different kind of vibes, you get me? Yeah, so it's really fun and enjoyable. And to me, everything is so beautiful at night, especially the environment, the city. I just love everything about it. So nikawa nimerudi tayari back to hostel, ready to rest and do other stuff like studying, because I'm a uni student. And yeah guys, thank you for watching. I love you very much. Peace. Subscribe, like, comment what do you think, and bye guys.